Kusalimu katika jina la Yesu Kristo. Mimi ni Zawadi Machibya na kukaribisha katika Sauti ya Rhapsody, ikiwa leo ni JUMAMOSI Novemba 20, 2021. Ujumbe wetu leo unasema umezaliwa kutoka juu. Neno letu la msingi linatoka katika Yohana sura ya 8 mstari wa 23, nalo linasema, akawaambia, ninyi ni wa chini, mimi ni wa juu. Ninyi ni wa ulimwengu huu, mimi si wa ulimwengu huu. Wakati Bwana Yesu alipowaambia Wayahudi katika Yohana 8 sura ya 23, mimi ni wa juu, alikuwa anarejea asili yake ya uungu. Ni Bwana kutoka mbinguni. Mtu wa kwanza atoka katika nchi ni wa udongo. Mtu wa pili atoka mbinguni. Rejea Wakorinto wa kwanza sura ya 15 mstari wa 47. Bwana Yesu aliweka tofauti hii kwa sababu kila mmoja duniani alipokea na anapokea uhai kupitia wazazi wake wa duniani, lakini uhai wake Yesu ulitoka kwa Mungu. Ni neno lililofanyika mwili. Kila binadamu aliyezaliwa katika ulimwengu huu ana uhai wa asili ya kibinadamu. Uzima huo, hata hivyo, ni wa kuharibika, unakufa. Hili lilikuja kuwa fungu la mtu wakati Adamu alipotenda dhambi mbele za Mungu na kupoteza mamlaka yake kwa kumpa Shetani katika bustani ya Edeni. Matokeo yake kifo kilikuja ulimwenguni. Kwa hiyo kama kwa mtu mmoja dhambi iliingia ulimwenguni, na kwa dhambi hiyo mauti, na hivyo mauti ikawafikia watu wote kwa sababu wote wamefanya dhambi. Rejea Warumi sura ya 5 mstari wa 12. Dhambi ilikuja ulimwenguni kutokana na kutokutii kwake Adamu, na kisha kifo kikafuata. Kifo hapa ni kutengwa mbali na Mungu, maisha ya giza na kuwa kipofu wa kiroho. Huo uhai wa mtu ambaye hajazaliwa mara ya pili, hajazaliwa upya, ambaye neno linamwelezea kuwa ametengwa na uzima wa Mungu na ni mgeni katika maagano ya ahadi, hana tumaini na bila Mungu katika ulimwengu. Rejea wa Efeso sura ya 2 mstari wa 12. Hata hivyo, kwa kuzaliwa mara ya pili umeletwa katika hali ya kutokufa, kutokuwa na kifo kabisa. Hujazaliwa kwa kufuata sura na mfano wa Adamu wa kwanza, mtu wa kwanza, bali unazaliwa kwa mfano wake Kristo ambaye ni Bwana kutoka mbinguni, na kama yeye alivyo ndivyo ulivyo ulimwenguni humu. Rejea Yohana wa kwanza sura ya 4 mstari wa 17. Na katika Wakorinto wa kwanza sura ya 15 mstari wa 48 inaelezea hilo ikisema, na kama alivyo yeye wa mbinguni ndivyo walivyo walio wa mbinguni. Ndani yako una uzima wa Mungu usioharibika. Katika Petro wa kwanza sura ya 1 mstari wa 23 inatamka hivi, kwa kuwa mmezaliwa mara ya pili, si kwa mbegu iharibikayo, bali kwa ile isiyoharibika, kwa neno la Mungu lenye uzima lidumulo hata milele. Wewe ni uzao wa neno, umetokana na neno, kama Yesu alivyo neno lililofanyika mwili. Kama yeye, wewe umetoka juu, umezaliwa kutoka mbinguni, ukiwa na uzima usioharibika na usiokufa, uzima wa Mungu ndani yako. Utukufu kwa Mungu. Maungamo. Mpendwa Baba, nakushukuru kwa mwongozo wa uhakika ninaoupokea kutoka kwenye neno lako na nuru inayofunuliwa katika roho yangu. Neno lako ni uzima wangu, na kwa imani yangu katika neno lako natawala juu ya hali zote. Ninaishi katika ushindi, nikiwa nafahamu kuwa nina uzima wa Kristo ndani yangu usioharibika. Haleluya! Basi masomo zaidi tunapata kutoka katika Yohana sura ya 3 mstari wa 31. Neno linasema, wala mimi sikumjua, lakini kusudi adhihirishwe kwa Israeli, ndio maana mimi nalikuja nikibatiza kwa maji. Na katika Wakorinto wa kwanza sura ya 15 mstari wa 47 hadi 49 neno linasema, mtu wa kwanza atoka katika nchi ni wa udongo, mtu wa pili atoka mbinguni. Kama alivyo yeye wa udongo, ndivyo walivyo walio wa udongo, na kama alivyo yeye wa mbinguni, ndivyo walivyo walio wa mbinguni. Na kama tulivyoichukua sura yake yule wa udongo, kadhalika tutaichukua sura yake yeye aliye wa mbinguni. Leo somo letu limeishia hapo. Unaweza kufuatilia ujumbe wa kila siku pia kupitia channel yangu ya YouTube inayopatikana kwa jina langu. Kama unataka kumpa Bwana Yesu maisha yako leo, basi fanya sala hii baada yangu, nawe utafanyika kuwa mwana wa Mungu. O Bwana Mungu, naamini kwa moyo wangu wote katika Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Naamini alikufa kwa ajili yangu na Mungu alimfufua kutoka kwa wafu. Naamini yu hai leo. Nakiri kwa kinywa changu kuwa Yesu Kristo ni Bwana wa maisha yangu kuanzia leo. Kupitia yeye na katika jina lake nina uzima wa milele. Nimezaliwa mara ya pili. Asante Bwana kuiokoa roho yangu. Mimi sasa ni mwana wa Mungu. Haleluya. Ikiwa umesema sala hii baada yangu, basi tambua kuwa Mungu amesikia maombi yako. Wewe sasa ni mwana wa Mungu, na kwamba tangu sasa umeingia katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Hongera sana. Unaweza kunitumia ujumbe au kuwasiliana nami kama una ujumbe kupitia nambari alama ya kujumlisha 447952607038. Mungu akubariki.